Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu fil khalqi wal amr. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Yaqulu Mawla tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Kadhalika yaqulu Mawla tabaraka wa ta'ala wa anna hadha as-sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Kadhalika yaqulu Mawla tabaraka wa ta'ala wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum wama ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qablu wa fi hadha liyakunu ar-rasula shahidan alaykum wa takunu shuhadaa 'ala an-nas fa aqimu as-salata wa atu az-zakata wa'tasimu billahi huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Amma al-hadith عند الإمام الطبراني من حديث عبد الله بن قرط رضي الله عنه وأرضاه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله، فإن فسدت فسد سائر عمله. كذلك أما الحديث عند الإمام البزار من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الصلاة ثلاثة أثلاث، الطهور الثلث، والركوع الثلث، والسجود الثلث، فمن أداها بحقها قبلت منه وقبل سائر عمله، ومن ردت عليه صلاته رد عليه سائر عمله. كذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الصلاة عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين، وفي رواية فقد كفر. كذلك مفتاح الجنة الصلاة، ومفتاح الصلاة الطهور، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu wapenzi watukufu, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah kwa ihsani, mapenzi yake makubwa kabisa,
Alhamdulillah.
kutuumba sisi binadamu na kutuchagulia Uislamu kuwa ndio dini yetu. Maana kuna neema ambazo Allah katuneemesha, kama qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, ni'matani ma'bunu fihima kathiru minan nas. Kuna neema mbili ambazo Allah katuneemesha sisi ambazo ni aham, ni neema muhimu katika neema ambazo Allah ametupa. Neema za Allah ziko nyingi, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha.
La tusiwa.
Sema uzihesabu neema za Allah hazifiki kikomo chake.
Lakini kuna neema ambazo Allah ametuneemesha sisi umma, sisi wanadamu, neema kubwa kabisa, neema mbili. Wahuma, na neema hizo asiha wal faragh, kama jaa fi alhadith an-nabawi, ni afya na wakati. Unaponeemeshewa afya na wakati, kwa sababu gani zimetamkwa neema hizi mbili? Neema hizi mbili ndio msingi wa maisha ya mwanadamu na ndio sababu ya kutengenezekewa mwanadamu dunia yake, na ndio sababu ya neema hizi mbili kutengenezekewa mwanadamu akhera yake. Bila neema ya afya, mwanadamu gani anaweza akaimarisha dunia yake ikawa nzuri? Bila neema ya afya, mwanadamu gani anaweza akajipinda kufanya ibada kisawasawa? We kwako swala unaona ni uzito, kufunga ndio usiulize, Tahajjud utasimama wapi? Huna afya. Kwa hiyo afya itakusababishia wewe kutafuta akhera yako, kuijenga akhera yako, kuiandaa akhera yako, ni afya. Kadhalika dunia nayo, hakuna mtu anaweza akatengeneza maisha yake ya dunia kuwa mazuri bila afya. Hakuna. Huwezi kwenda kazini kama huna afya. Huwezi kuharakika huku na kule kuzungusha mradi wa biashara yako kama huna afya. Kwa hiyo afya ndio rasilimali kuu. Ndio ilifikia Mtume anasema la yuraddu du'a baina al-adhan wal iqam, halirejeshi dua baina ya adhana na iqam. Masahaba akamwambia tuombe nini sasa hapo kama dua kwenye adhana na iqama, dua halirudi hapo? Mwenye kuomba dua wakati nyakati hizo ni makbul mustajaba dua, inakubaliwa dua. Tuombe nini? Mtume akamwambia sallallahu al-afia, akamwambia masahaba ombeni afya. Kwa hiyo tumshukuruni Allah kwa kutupa neema ya afya.
Alhamdulillah.
Sisi leo tumekaa hapa, lakini kuna watu majumbani hapakaliki, wamekimbizwa kutoka kwenye majumba yao, wapo katika majumba ambayo sio yao, yanakula pesa na yanakula umri, nako si kwingine illa ni mustashfa, ni mahospitalini huko. Wameenda pasipotarajiwa, wapo kule, hamjui anaingia wala anayetoka, hakuna alolifikiria lio la akhera wala la dunia, yupo tu kama unavyoiona nguzo hiyo ipo tu, na yeye kawa yani katoka kwenye binadamu tena. Leo si tuko hapa, kuna wengine wapo katika hali kama hizo. Kwa hiyo tumshukuruni Allah kwa kutupa angalau neema hii ya afya.
Alhamdulillah Rabbil alamin.
Lakini neema hizi mbili zinahitaji neema moja muhimu. Ikikosekana hiyo neema moja baina ya afya na wakati, ikakosekana hiyo neema moja, basi afya haiwezi kukunufaisha chochote katika akhira yako. Kadhalika hata wakati uliokuwa nao hautoweza kukunufaisha. Afya bila dini itakuwa sababu hiyo afya kukuandalia makazi ya majuto ya milele na milele akhira. Hiyo afya kama ndani yake haitokuwa na dini. Hiyo neema nyingine ya wakati, kama wakati wako Allah kakuruzuku, lakini ndani ya wakati wako dini hakuna, basi huu wakati utakuwa sababu ya kutayarishia maisha ya hasara na majuto ya milele na milele. Kama kuna wengine tunaoona wamepewa na Allah wakati wanaotumia kwenye music, wanaitwa wasanii leo, wanaponda wakati, wanapoteza wakati. Kwa sababu gani? Imekosekana nini ndani yake?
Nini?
Imekosekana dini. Kwa hiyo kwa ajili hiyo Allah akatupa neema kubwa, adham ni'ami, neema iliyokuwa kubwa kuliko neema hizo mbili, neema ya dini. Dini ndiyo kibali. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumbwa lengo ni kuja kumwabudu Allah, lakini ibada zote, al-ibada huwa ismu jami likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'al batinan wa dhahiran. Dini ni mkusanyiko wa mambo ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia. Sasa hayo mambo yakakusanywa ibada, yakakusanywa mambo hayo ya ibada yakafungamanishwa katika bracket moja inayoitwa dini. Dini ndio imefungamanisha ibada zote ambao Allah anazipenda na kuziridhia, zikakusanywa katika pakti moja inayoitwa dini, na hiyo dini ikakatwa mara mbili. Adinu yanqasimu ila alqismaini, ikawa imekatwa imegawanywa mara mbili. Sehemu ya kwanza ikaitwa huququllah na sehemu ya pili ikaitwa huququl ibad. Mgawanyiko huu ndio kapatikana dini kamilifu. Kwa hiyo hii dini ndio kibali ambacho mwanadamu ataondoka nacho kwenda kwa Allah, ndio visa itakayomfanya mwanadamu huyu aende mbele ya Allah ameridhiwa, akaingizwe janna, akaishi katika neema za janna milele na milele. Kibali hicho kitakachomfanya mwanadamu aingie janna ni nini? Dini. Na dini hiyo Allah kaipa jina dini yake, maana kuna adiyan ziko nyingi katika dunia, dini zile ziko nyingi. Asa Allah dini yake akaichagulia jina akaita Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam. Waman yabtaghi ghayra alislam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Atakayekuja kutafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu haitokubaliwa dini hiyo, na atakuwa akhira ni miongoni mwa watu waliokula hasara, wameangamia. Dini ndio kibali cha kumfikia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kibali chako ni dini. Sasa Allah hii dini yake hii akawa ameifungamanisha katika jambo maalum. Dini yote kwa ujumla Allah alivyomkabidhi mwanadamu, ima alivyotukabidhi sisi kutuchagulia dini hii, akaifunga katika jambo maalum, akaifunga katika amali maalum. Kwa hiyo bila amali hiyo hakuna dini. Nao ni ipi? Allah kajalia kama qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imadun din, swala ndio nguzo kuu au muhimili wa dini, swala. Faman aqamaha, mwenye kuisimamisha hiyo swala, fakad aqama din, amesimamisha dini yake. Faman tarakaha, na yeyote mwenye kuacha swala, fakad hadama din, amefanyaje? Amevunja dini. Wewe ulikuwa na nyumba ukaivunja vunja nyumba yako, utawatangazia watu tena una nyumba?
Wewe una nyumba
Huna nyumba tena. Kwa hiyo mwenye kuacha swala hana dini tena. Ndio maana riwaya nyingine ikasema fakad kafara, mtu huyu amekwisha kujivua kwenye Uislamu, ameritadi, amerudi kwenye ukafiri, mwenye kuacha swala. Kwa hiyo dini yote imebebwa na nini?
na sala
Dini yote imebebwa na swala. Na dini ni matendo, ni amali, na amali zote zimebebwa na swala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi as-salah. Amali ya kwanza kuhesabiwa siku ya kiyama katika matendo ya mwanadamu ni swala. Fa in saluhat saluha sailu amalihi, ikiwa swala hiyo mwanadamu aliitengeneza, aliitekeleza vile inavyotakiwa, basi kama kaitengeneza na matendo yake mengine yatatengenezeka, yatakubalika. Wa infasadat, na ikiwa swala ya mtu imeharibika, ni mbovu, basi mja huyo fasada sailu amalihi, ameharibu na matendo yake yote mengine. Kwa hiyo matendo mwanadamu yote anayoyatenda siku zote masaa 24 yakiwa kama ndani ya ibada yote, zaka, somu, hija na mengineo ya kheri, sadaka, basi yanazingatiwa, yamefungamanishwa na nini?
na sala
Kama swala yako imeharibika na matendo yako yote umeyaharibu. Ukiwa umetengeneza vizuri swala yako, na matendo yote yametengenezeka. Hadithi nyingine al-Imam al-Bazzar akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faman addaha bihaqiha, mwenye kuitekeleza hiyo swala kwa haki zake, qubilat minhu, itakubaliwa hiyo swala yake, wa qubila sailu amalihi, na ndiyo itakuwa sababu ya kukubaliwa amali zake zote, swala ikikubalika. Wa maruddat alaihi salatuhu, na yeyote swala yake ikirejeshwa ikakataliwa. Subhanallah, ikikataliwa swala shekhe, siku ya kiyama swala yako imekataliwa. Rudda alaihi sailu amalihi, matendo yako yote yanakataliwa swala. Kwa hiyo matendo yote yamebebwa na nini?
na sala
Dini yote imebebwa na nini?
na sala
Kwa dini kwa ujumla yake imeshikiliwa na swala. Kwa Kwa kukubalika kwa swala ndio kukubalika kwa dini ya mtu. Kukataliwa kwa swala ndio kukataliwa kwa dini ya mtu. Kwa siku ya kiyama dini yako itaenda kupimwa kwa mizani ya swala. Wewe una dini, naam, angalieni swala yake. Panafahamika vizuri?
Sahihi.
Subhanallah.
La hawla wala.
Tuweni makini. Tunakuja kuswali sana lakini hatujaelewa. Baada ya Mtume kusema namna kama hiyo, miftahul jannatu as-sala, ufunguo wa pepo ni swala. Utaingiaje peponi bila swala? Pepo imefungwa ili ukaingie peponi, sio kwa matendo. Kwanza swala. Swala panafahamika eh?
Ndio. Sahihi.
Mtume akasema tena
Sallallahu alayhi wasallam.
katika hadithi ndani ya Muslim akasema, la salata liman lam yaqra'u bi fatihatil kitab, hana swala, haikubaliki swala ya mtu ambaye hajasoma suratul Fatiha, haikubaliki swala. La salatan liman lam yaqra'u bi fatihatil kitab, kwa mtu ambaye hakusoma suratul Fatiha, hana nini?
Ana sala huyo.
Hana swala. Nguzo kuu ambayo imeibeba dini ni nini?
Ni sala.
Nguzo kuu ambayo imeibeba swala ni nini?
Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha. Hii ndio nguzo kuu imebeba swala. Iwe sunna, iwe faradhi, uswali usiku, iwe mchana, iwe safarini, uswali kwa kusimama, kwa kulala, ima kwa kukaa, lazima usome nini?
Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha. Kwa hiyo makusudio ya swala yakafungamanishwa na Suratul Fatiha. Dini imefungamanishwa na swala. Bila swala hakuna nini?
Hakuna dini,
Hakuna dini. Swala ikafungamanishwa na Suratul Fatiha. Bila hii sura hakuna nini? Hakuna swala.
hakuna sala.
Kwa hiyo kufanikiwa kwa mwanadamu kumefungamanishwa na Suratul Fatiha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha hii sura kuwa na aya ngapi? Ina aya 7. Na Allah katika mizaji yake ya uumbaji, Allah ameumba kupitia namba 7.
Namba 7.
Kaumba mbingu 7 na ardhi, kaumba bahari 7 na mabara yako
7. Mabara 7.
namna kama hiyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba ulimwengu wote kwa ujumla kwa muda wa siku ngapi?
Siku 7.
No, siku 6.
Siku 6.
Siku ya 7 ndiyo siku alikuja kustart dunia ianze kufanya kazi. Siku ya 7 alikuja kutoa amri jua litoke mashariki liende magharibi, upepo uanze kutembea, chenye kuona kianze kuona. Yani aliidhinisha kila kitu kianze kufanya kazi, kuwa hai. Maana yake siku ya 7 dunia ndio ilipata uhai siku ya 7, na ndio akapanga ratiba zake za ibada zikafungamanishwa na muujiza wa namba 7. Mambo yake Allah, witri ya 7 ni witri iliyokuwa kubwa, ina miujiza mikubwa, imefungamanishwa na miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapoenda Maka kuhiji, unaenda kuzunguka Taif, utazunguka kwa mara ngapi?
7.
Ukienda Jamarati pale kwenda kurusha mawe, utarusha mara ngapi?
7.
Namna kama hiyo. Na Allah akaweka nizamu ya dunia kwa kwamba itahesabika kupitia miaka, na miaka itahesabika kupitia wiki na nini miezi, na miezi itahesabika kupitia wiki, na mawiki Allah akayapanga kuwa yako mangapi?
Miezi 7.
Siku za wiki ziko ngapi?
7.
Namna kama hiyo. Hii ndio nizamu ya dunia, itatembea kwa mfumo wa namba 7. Ndio maana hata hao waliokuja kumpiku Allah wanajifanya nao ni wababu, wana uwezo kama Allah, wenyewe wakasema sisi tunamkhalifu Mungu, sisi tutaendesha miujiza yetu kwa namba 6.
Kuonyesha eti wamemkhalifu nani?
Allah.
Lakini hawawezi kuishinda namba 7. Namba 7 ndio inaendesha hata uhai wao wenyewe. Kwa sababu ikiondolewa 7, ardhi iko 7, mbingu 7, nizamu ya dunia inakwenda mawiki, wanahesabu miaka na maisha yao, na pepo inatembea, upepo huu, uhai wa upepo huu unaenda kupitia mfumo wa namba 7. Ukiondoka huo hakuna uhai tena na hakuna dunia. Lakini anawaachia tu Allah, wanajiona na wenyewe wanaweza. Kwa hiyo Suratul Fatiha ikashushwa kwa mfumo wa namba 7. Alafu sura hii ikaitwa Ummul Quran. Ni mama wa nini?
Mama Quran
Ukisikia mama, manake sisi wote hapa tumetoka ndani ya matumbo ya kina nani?
ya mama zetu.
Maana yake hivi, Qur'ani yote kwa ujumla wake asili yake imetokana na aya 7 za Suratul Fatiha. Yote Qur'ani imetokana na aya 7 za Suratul Fatiha, ndio ikapatikana mfumo mzima wa Qur'ani. Na hii ikaitwa Al-Fatihatul Kitab, jina jingine Suratul Fatiha, ndio ufunguo wa kitabu. Kitabu hichi kikoloki, kimefungwa. Kimefungwa nini? Kimefungwa ufahamu wake, na kimefungwa nini? Kimefungwa miujiza yake. Kwa hiyo miujiza ya Qur'ani haitaonekana, lakini funguo yake ni Suratul Fatiha. Panafahamika uzuri?
Allahu Akbar.
Ikiwa dini nzima kwa ujumla wake imebebwa na swala, na swala nayo imebebwa na nini? Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ndio roho ya dini. Ndio roho ya nini?
Dini.
Ndio roho ya dini. Ikiondolewa Suratul Fatiha hakuna swala, na ikiondolewa swala hakuna nini?
Hakuna dini.
Hakuna dini. Na dini ndio roho ya dunia. Dunia inabakia kuwa hai kwa ajili ya dini. Dini ikipotea ulimwengu hakuna tena. Kwa roho ya dini ni Suratul Fatiha, na roho ya ulimwengu ni dini yenyewe. Kwa bila Suratul Fatiha hakuna dini, hakuna swala, na bila swala hakuna dini, na bila dini hakuna dunia. Kwa hiyo dunia hii inakwenda kwa mfumo wa nini? Suratul Fatiha. Dunia hii inakwenda kwa mfumo wa Suratul Fatiha. Ndio maana ukapangika kwa mfumo wa namba 7 na ikashuka sura ya namba 7. Ndio Allah anamwambia Mtume,
Sallallahu
walaqad atainaka sab'an minal mathan wal qur'anal azim. Haika tumekushushia sab'an minal mathan, aya 7 zenye kurejea rejewa, wal qur'anul azim. Na hii ndio utukufu wa Qur'ani yote iko hapa. Utukufu wa Qur'ani wote umefungiwa kwa aya ngapi?
saba
7 za Suratul Fatiha. Ndio maana unapokuwa na jambo lako, unaambiwa ukiwa na jambo raka ngapi shehe?
mbili rakaa mbili.
Ukimbilie kwenye raka ngapi? Kumtaka msaada nani?
Allah.
Ndani ya raka hizo lazima usome nini?
Suratul Fatiha.
Kwa hiyo majambo yako yatafunguka kupitia Suratul Fatiha. Unataka kuoa, fanya istikhara. Istikhara hiyo nitaifanya vipi? Nitaswala raka mbili. Ndani ya swala hizo lazima usome nini?
Suratul Fatiha.
Ina maana ili Allah akufungulie maajabu ya yule unayemtaka, ufunguo wake ni Suratul Fatiha. Nina ziki, nimepigika mimi. Umepigika yeye. Mtawakali Allah, ni mtawakali kivipi? Raka mbili. Ndani ya raka hizo lazima usome Suratul Fatiha. Kwa hiyo Allah atafungua mambo yako kupitia Suratul,
Suratul Fatiha.
hata katika usomaji wa rukia. Nilikuwa napitia pitia hapo nikakuta Mtume anaelezea namna utaratibu wa rukia. Lazima uanze na miftahi, iftitahi, ufunguo. Ufunguo kumsomea mtu, kumzungua mtu, kumfungulia mtu mambo yake na maradhi yake, Suratul Fatiha. Kwa hii ndio ufunguo wa mambo yote, Suratul Fatiha. Kwa hiyo mabalaa yote yataondoka kupitia Suratul Fatiha. Na mabalaa yote ili yaje ni sisi tutakapokuwa mbali na nini? Suratul Fatiha. Panafahamika uzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, dini imefungwa na swala, na swala imefungwa na Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha.
Sasa kwa nini tunaswali kwa kutumia suratul Fatiha? Malengo ya swala ndio malengo ya suratul Fatiha. Panafahamika uzuri? Malengo ya swala ndio malengo ya nini?
Ya Suratul Fatiha
Kwa nini tunakuja kuswali? Tunakuja kuswali kwa jambo hili moja kuu.
moja.
Kwa hili jambo likitimia, Allah anatimiza mambo yote. Hili jambo lisipotimia, mambo yote hayatotimia. Tunafahamiana uzuri? Mambo gani hayo? Tunakuja kuswali kwa lengo moja. Lengo gani? Ihdina siratan mustaqim. Hii ndio dua inayotuleta msikitini kuja kuomba. Alafu tukumbuke sura hii, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye anamwambia Ubay bin Ka'b kuwa sura hii haikuwahi kuteremshwa katika nyumati zilizotangulia katika vitabu vyote, lakini sura hii ikateremshwa ndani ya umma huu. Waliopita kabla yetu walifaradhishiwa swala na sisi tumefaradhishiwa swala, lakini swala ya waliopita kabla yetu waliswali pasi na kusoma nini? Suratul Fatiha. Lakini sisi Mtume akasema la salatan liman lam yaqra bi Fatiha kitab, hakuna swala kama mtu atosoma sura hii. Kwa hiyo sura hii imeletwa special kwa ajili ya nani? Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo malengo ya ummati Muhammad kwenye swala tofauti na malengo ya nyumati zilizopita. Kwa hiyo malengo ya umma huu ni yapi? Yapi malengo ya umma huu katika swala? Ndio nukta yetu hii. Ni yapi malengo ya swala ndani ya ummati Muhammad? Ni yapi malengo ya swala?
Sallallahu
Leo jamhurul ulama unazungumzia, umezama katika kuzungumzia, tunasema mambo kama manne kwenye swala. Sawa eh? Unazungumzia umuhimu wa swala, unazungumzia nguzo za swala, ndio darasa zimetawala hizo. Inazungumza sharti za swala, inazungumza sifa za swala, wanazungumza wajibu, zile wajibati za swala, wanazungumza zile faslu, vile vifungu vya swala, kama mambo matano hivi, lakini haizungumzi yapi malengo ya swala. Lengo la swala ni lipi? Watu watakwambia malengo ya swala, inna salata tanha.
anil
Haya sio malengo ya swala, haya ni matunda ya swala. Ni matunda ya nini?
sala
Faida zile zinazopatikana na swala, faida inapatikana, matunda yake ni kumuondolea mja, kumsafisha mja na hubul maasiya, ndio utakaso wa swala. Lakini maksadu swala, makusudio na ile shabaha ya swala ni yapi? Ipi shabaha? Yapi malengo ya swala ya nani? Ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Malengo ya swala ya umma huu yamefungamanishwa na nini? Na suratul Fatiha.
Fatiha.
Kwa hiyo tunakuja kuswali kuomba dua moja tu, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hii ndio lengo linatuleta msikitini. Hili ndio lengo linakusimamisha tahajjud. Wa idha qala al-imam ghairil maghdubi alaihim waladdallin qulu amin.
Amin.
Ndio Mtume alivyosema kama jaa fil hadith.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini sio imamu akisema maliki yaumidini muitikie amin, la. Kusudio, lengo ni hiyo dua. Tunakuja kumuomba Allah hii dua. Hii dua ndio roho ya dunia. Kama hii dua haikukubalika na sisi, bali tutaishi maisha ya wasiwasi katika dunia hii. Allah tuongoze katika njia iliyonyoka. Kwa tunakuja duniani kumuomba Allah atuongoze katika nini?
Njia iliyonyooka.
Basi makusudio ya huu umma kwenda kuswali msikitini, Kwa pamoja tunakuja kumwomba Allah hidaya juu ya njia ya sawa, njia iliyonyoka. Allah tuongoze katika njia. Umma wote, mataifa yote duniani wanaswali, mataifa yote duniani, lengo na makusudio wafikie katika nini?
Njia iliyonyooka,
Njia iliyonyoka. Ndio makusudio Sheikh. Tunakuja msikitini kuswali kumuomba Allah dua tufikie kwenye nini?
njia
Njia iliyonyoka. Haya ndio malengo. Sio kuzungumzia faida faida, umuhimu umuhimu, shuruti shuruti, nguzo nguzo. Malengo ni nini? Kutokutimia kwa malengo kutakusaidia kama, yani wewe hizo nguzo zitasaidia chochote kama hujafikia malengo? Hizo shaiti za swala zitasaidia kama hujafika kwenye malengo? Likulli shay'in maqasid, kila kitu kinazingatiwa makusudio.
malengo,
Na Allah kaumba ulimwengu kwa nini? Kwa makusudio. Allah kaumba wanadamu kwa makusudio. Mwanadamu anafanya mambo yake yote kwa makusudio. Kwa hiyo tunakuja kuswali hapa kwa makusudio. Kwa hiyo kama kusudio halijatimia, kutakuwa na faida ya swala? Lengo la swala ni kutufikisha katika njia iliyonyoka. Sawa, ni njema. Kwa hiyo hilo ndio tunakuja msikitini wazee. Umeona tumesimama kwa khushuri, utulivu. Hichi tunachokiomba kina umuhimu mkubwa katika maisha yetu kuliko vyote. Nina shida zangu, kwanza hiyo njia, baadaye itafungua shida zako. Nina jambo langu, kwanza omba hiyo njia, jambo lako tutafungua. Kwa hiyo mambo yote yamekaa nyuma ya nini? Ya njia. Allah jambo la kwanza hajaanza kutufundisha, kutufungulia sisi tujue uzu, tujue nini. Kwanza ndani ya swala, amali ya kwanza kufaradhishwa katika huu umma ni amali gani? Swala. Kwa hiyo jambo la kwanza swala, Allah anakutangazia jambo la kwanza, mimi nataka muombe njia. Kwa hiyo Allah anamtaka mwanadamu kwanza aanze kuitambua nini?
njia,
Akishaitambua kisha fanyaje? Aifuate. Umeelewa Sheikh? Jambo la kwanza tunakuja kuomba hapa msikitini, Allah tufahamishe nini?
njia,
Njia yetu tuijue. Baada ya kuijua njia tufanyaje?
tufuate njia.
Tuifuate. Hii ndio kusudio la huu umma. Sawa Shekhe? Ikiwa amali ya kwanza kufaradhishwa ni swala, baada ya imani ni nini? Wazee, baada ya imani ni nini?
Sala,
Na amali ya kwanza kuhesabiwa siku ya kiyama baada ya kuja mtu mbele ya Allah kuwa ni muumini wa kweli, haya muhesabuni nini?
sala,
Allah ndani ya swala anakagua nini? Ulichokiomba ulifikia? Alafu tuelewe na hii swala ya huu utaratibu ni wa umma huu peke yake, sio nyumati zilizopita hawakuwa na utaratibu wa Suratul Fatiha. Wewe kukubalika swala yako ni ndani ya Suratul Fatiha. Wale zilikubalika pasi na Suratul Fatiha, inatakiwa ndani ya Suratul Fatiha umekuja kuomba njia. Kwa hiyo wewe kwanza hiyo njia uliitambua kabla ya yote. Cha kwanza kuhesabiwa huu umma, awwalu ma yuhasabu bihi al-abda yawma al-qiyamati min amalihi as-sala, sio zaka, sio saumu, sio hija, sio dhikri, sio nini, sio nini, zote sadaka hakuna. Cha kwanza ni swala, na ndani ya swala Allah anaangalia ulichokuwa unakiomba, uliitambua njia yako. Allah anataka kwanza huu umma uanze kuitambua manhaji yao kwanza, baada ya kuitambua ndio yanafuata mengine. Kama hawajakubalika kwenye njia yao, basi hayatokubalika hata matendo yao. Kwa sababu gani? Kullu man akhta sabila dhalla, yeyote atakayepotea njia huyu atakayekosea njia huyu anafanyaje? Anapotea. Kwa hiyo sisi ili tusipotee, tusio kama ghairil maghdubi alaihim wala dhalini.
wala dhali,
Watu gani waliopotea? Ili tusio tumepotea, kwanza tuitambue njia yetu. Wale hawakutambua njia yao. Sisi Allah la kwanza ndani ya swala yenu ombeni utambuzi sahihi juu ya nini?
njia,
Mkishaifahamu njia mfanyaje sasa?
fuate njia.
Mkishaifuata hiyo njia, mkikubalika nyinyi katika njia hiyo, mambo mengine yote everything will be alright. Mambo yote yatakaa sawa sawa. Njia hii ndio malengo ya huu umma, njia.
Allah akasema wa anna hadha sirati mustaqima, na hakika sasa hii ndio njia yangu mimi Allah iliyonyoka, ndio njia yangu mimi Allah, fattabi'uhu, ifuateni.
Oh. Oh.
Mnakuja kuiomba ndani ya swala, baada ya kuitambua hiyo njia, Allah anasema mfanyaje?
Pate.
Mfanyaje shekhi?
Pate njia.
Tuifuate hiyo njia.
Pate njia.
Wala tattabi'u subula, msije mkafata njia nyingine zote. Njia atakayekuelekezeni mtume wenu hiyo mnaiomba, kwa sababu tunaomba katika swala, ila maelekezo atakuja kutupa nani?
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo njia ni ipi? Hasa akikuelekezeni njia muifuate. Hiyo ndiyo njia iliyonyoka, ifuateni. Hiyo ndio njia, ndani ya njia hiyo ndio mtapata dini yenu, mtaifikia dini kamilifu. Dhalikum waswakum bihi, hilo jambo la kuiomba hiyo njia na kuifata hiyo njia, huo ndio usia wangu mimi Allah kwenu nyinyi. Jambo la kwanza na kuhusieni njia ifuateni,
Sawa.
muitambue njia yenu, then kisha muifuate. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Na mafanikio ya mwanadamu ni ucha Mungu. Hii njia ndio itakufikisheni kwenye daraja kusudio, kwenye mafanikio yenu. Kwa hiyo kama hamjaijua hiyo njia, hamutoipata dini, kwa sababu hii njia mnaiomba ndio roho ya nini? Roho ya dini. Kwa hiyo nakutakeni nyote ummati Muhammad wote mfikie kwenye nini?
Njia.
Kwenye njia. Mtakapotoka nje ya njia hii mtakuwa mmeharibikiwa. Fatafarraka bikum, mtafanyaje? Mtafarikiana, mtatoka makundi makundi, mtafarikiana mkiacha njia hiyo mnayoelekezwa. Hii njia ghairu almaghdubi alaihim wala dhalin, sio njia ya Mayahudi wala Manaswara.
Amin.
Waliopotea wala dhalini Manaswara, almaghdubi alaihim ni Mayahudi. Hii njia ya Mayahudi na Manaswara anasema sio njia yenu ummati Muhammad.
Sallallahu
Hii sio njia yenu. Njia yenu ni ipi? Angalieni njia yenu, sirata alladhina an'amta alaihim, njia yenu ni njia ya wale niliowaneemesha juu yao. Man hum, ni kina nani hao ambao Allah amewaneemesha juu yao? Qala Ar-Rabi'i ibn Anas, akasema al-Imam Ar-Rabi'i ibn Anas, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale walioneemeshwa na Allah juu yao, humun nabiyun, ni kina nani?
radhi rahmatullah. Nabia.
Ni manabii na mitume. Waqala al-Imam Ibn Zaid, naye akasema sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale walioneemesha juu yao, humun nabiyun, ni manabii,
Nabia.
ni manabii. Allah anasema katika Qur'ani surati Al-An'am, anasema wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim washtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Anawakusudia, ameanza huku juu katika aya 85 huku akaanza kuwataja manabii takriban 18 na kuendelea, kisha mwisho akaja akasema washtabainahum, hakika hao manabii tuliwachagua, wahadainahum, na tukawaongoza ila siratin mustaqim, katika njia iliyonyoka.
Allah.
Kwa hiyo ulaika katika surati Maryam akasema hao waliokusudiwa walioneemeshwa na Allah juu yao, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, akasema hao walioneemeshwa na Allah juu yao ni manabii.
Nabia.
Min dhurriyati Adam, akasema kuanzia katika kizazi cha Adam. Wa mimman hamalna manuhi, Pamoja na wale tuliwapandisha pamoja na jahazi ya Nuhu. Wa min dhurriyati Ibrahim, pamoja na kizazi cha Ibrahim. Wote hao walifanyaje? Walioneemeshwa na Allah.
Wa Israeli.
Wa Israil, na katika kizazi cha Banu Israil. Wa mimman hadaina washtabaina.
Allah,
Tunaanza kuitafsiri aya hii kwanza
Allahumma ij'alna min
katika uelewa wa wema waliotangulia. Katika tafsiri ya Imam Tabari anasema wa mimman, anasema ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin, kwanza walioneemeshwa na Allah ni manabii, min dhurriyati Adam, kuanzia kizazi cha Adam.
Adam
Man huwa, ni nani huyo? Akasema Idrisa alayhi salatu wassalam.
Idris alayhi salam alayhi salam.
Kisha akasema mimman hamalna ma'a Nuhi, pamoja na yule tuliompandisha pamoja na jahazi ya Nuhu. Man huwa, ni nani? Akasema Sam ibn Nuhu alayhi salatu wassalam. Wa min dhurriyati Ibrahim, pamoja na kizazi cha Ibrahim. Man hum, kina nani? Akasema Ismaili alayhi salatu wassalam, wa Ishaka alayhi salatu wassalam, wa Yaquba alayhi salatu wassalam. Wa Israil, pamoja na kizazi cha nani? Banu Israil. Man hum, ni kina nani? Akasema Daudi alayhi salatu wassalam, wa Musa alayhi salatu wassalam, wa Isa alayhi salatu wassalam. Kisha akamalizia kusema wa mimman hadaina washtabaina, na wale ambao tuliuongoza kisha tukawachagua. Kina nani waliochaguliwa? Wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jtabakum. Allah muuchagua ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haithu qal, pale aliposema wa mimman khalaqna ummatun yahduna bilhaqqi wa hum yadilun.
Sallallahu alayhi wasallam.
Katika tulio nyumati zote zilizopita kuna umma ambao tumeuchagua. Kazi ya huo umma utasimama katika haki, wenyewe utatekeleza haki, na kazi yao nyingine utakuwa unawavuta wengine katika kutekeleza haki hiyo. Ummati Muhammad nao vile vile umuunganishwa na orodha ya watu walioneemeshwa na Allah juu yao.
Sallallahu
Ndio maana ukawekewa dua hii, ihdina siratal mustaqim. Tuombe kila wakati, hii ndio njia yetu, tushikilie tu. Makusudia kukariri jambo ili likuingie vizuri na ulikamate na yakini ipatikane ya jambo hilo. Sasa Allah ndo anasema anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, hii ndio njia yangu mlionyoka, ifuateni. Hiyo njia ni akina nani? Njia hiyo ni akina nani? Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale walioneemeshwa juu yao ni kina nani?
nabii hao
Kwa hiyo sisi Allah, jambo la kwanza nataka tuitambue njia yetu, kuwa njia yetu tunaiomba hapa ni njia ya kina nani?
ni manabii sisi, manabii sisi
Sheikh Thabit, ni njia ya kina nani? Kwa hiyo jambo la kwanza umma utambue njia yao kuwa ni njia wanakuja kuiomba kila swala, ni njia kina nani? Allah anataka first of all njia ya huu umma waanze kutambua kuwa ni njia yao, ni njia ya mitume.
ya manabii
Kabla hapa hujatoa zaka, hujafunga Ramadhani, hujaenda hija, amri ya kwanza kufaradhishwa ni nini? Kwa hiyo jambo la kwanza ndani ya swala kinachokusudiwa ni lengo moja tu. Lengo gani?
kuomba dua njia
Nyinyi kwanza muitambue njia yenu, baada ya kuitambua muifate. Fattabiuhu, ifuateni.
manabii
Mfanyaje shekhe? Maana ya kufuata ni nini? Waqala al-Imamu Tabari, akasema al-Imamu Tabari, fattabi'uhu ay maanaha, maana yake ni nini? Fa'amalu bihi, fanyeni kazi.
Allah amali ya
Kufata kwa hapo sio kutembea hivi.
maliza katabu wenyewe.
Kufata kwa hapo, hiyo njia ni kazi, fanyeni kazi. Waj'aluhu li anfusikum, na muifanye hiyo kazi, muijalie kazi katika maisha yenu. Minhaja, kuwa ndio manhaji yenu. Taslukunahu, mshikamane nayo kisawasawa kazi hiyo. Wala tarkabu manhajan ghaira, msije mkashika njia nyingine yeyote. Mkiiacha njia hiyo, kinachofuata ni ahadi ya Allah, ka kaulihi ta'ala, fatafarraka bikum an sabili, mtakuja kufarikiana katika dini ya Allah. Makundi yatakuja kufarikiana katika dini ya Allah. Kwa hiyo tamasaku, mshikamane nayo hiyo njia. Mkiiacha hiyo njia, ahadi itarudi, wal amru bil aqsi, mambo yatabadilika kubadilikieni, mtakuja kufarikiana. Fatafarraka bikum an sabilihi, sabilihi ni dini ya Allah, mtakuja kutengana, kupatika makundi katika dini ya Allah.
Makundi yao ni yapi? Ndio Mtume aliulizwa makundi hayo ni makundi gani utakuja kutengana katika dini ya Allah? Akasema tafarraqatil yahudu wan nasara ala 72 firqa. Mayahudi na manaswara walitengana takriban makundi 72. Na huu umma utakapoiacha njia utakuja kutengana makundi 73. Makundi yote ni motoni ila kundi litakaloshikamana na hiyo njia. Nafahamiana uzuri? Kwa hiyo akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba, hiyo njia ni ipi sasa? Hiyo njia ni ipi? Falam yarud alaihim nabiy sallallahu alayhi wasallam shay'an hatta nazala Jibril bihadhihi alaya. Mtume hakuwajibu chochote maswahaba mpaka Jibril, mpaka malaku Jibril aliposhuka na ujumbe huu kutoka kwa Mola Mlezi. Ujumbe gani? Anataka kuja kuwafafanulia hiyo njia ni ipi.
Allah.
Allah anasema amewachagua manabii wote katika njia iliyofanyaje?
Hiyo nyoka.
Kisha akaja akasema inna Ibrahima kana umma qanita lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakira al-an'umi washtabahu wa hadahu ila sirati mustaqim. Ibrahim naye Allah alimchagua akamuongoza katika njia iliyofanyaje?
Njia nyoka.
Kisha mtume wetu Muhammad, Allah anasema qul, sema ya Muhammad, innani hadani rabbi ila sirati mustaqim dinan qiyaman. Qul innani hadani rabbi ila, hakika Mola wangu ameniongoza mimi katika njia iliyofanyaje?
Siratul mustaqim. Hiyo nyoka.
Kisha Allah anasema wahadainahuma ila sirati mustaqim, Musa na Haruna nao tuliongoza katika njia iliyonyoka. Kwa njia hiyo walipita mitume wote kwa ujumla. Hiyo ni njia ya mitume. Kwa hiyo wanauliza maswahaba, njia hiyo ni ipi? Mtume anaambiwa na Allah, waelekeze njia yako wewe, hiyo ndio njia ya mitume wote waliokutangulia. Jawabu linashushwa na Malaku Jibril, anamwambia qul, sema e Muhammad. Qul maana yake kuna swali limeulizwa, basi natakiwa majawabu yake. Kwa hiyo sema, wape majawabu. Wanakuuliza kuhusu njia. Njia hiyo ni ipi ili waifuate sasa? Maana wanaambiwa na Allah waifuateni ni ipi? Njia hiyo waambie ndio njia yako wewe. Qul hadhihi sabili, sema hii ndio njia yangu mimi. Njia ni ipi sasa? Imekuja kwa kinaya, wal kinayatu ablaghu min at-tariq, na kinaya yani maneno ya mafumbo yana nguvu kuliko maneno ya waziwazi. Imekuja huku kwa kinaya, inaitwa kama vile jina la nini? Njia. Lakini huku anakuja kuambiwa hii ndio njia yangu. Njia gani? Ad'u ila Allah, ni ile kazi ya kuwaita watu viumbe kwa aliyewaumba. Hii ndio njia ambayo mitume wote ya kwangu mimi na mitume wote wamepita njia hiyo. Hii ndio njia. Kwa hii ndio njia tunakuja kuomba sote msikitini. Kwa hiyo kama hatujafikia kwenye njia hii, maana yake swala yetu haitofanyaje?
Hamna. Hamna bana. Hamna.
Kama hatujafika sote kwa pamoja, ulimwengu mzima ndani ya umma huu, ulimwengu mzima Allah anautaka uombe njia, hawajataka waombe mambo mengine. Yaani ikiwa jambo kuonyesha jambo muhimu minal aham kuliko yaliyokuwa muhimu, muhimu zaidi ni hili. Allah kaliweka mbele kabisa ya amri baada ya imani, muombe njia, muitambue njia yenu, kisha mfanyaje? Allah, hilo ndio jambo la kwanza litaka, ndio Suratul Fatiha. Kwa hiyo linaloliomba ndani ya swala yenu lililofungamanishwa na hii sura hili, kama hii amkufika wote mkasimama pamoja kwenye njia, kama wote hamjakubali kwenda kusimama kwenye hiyo njia, basi hakuna swala. Na kama hakuna swala, hakuna nini?
Hakuna dini.
Hakuna dini. Hakuna dini. Kwa hiyo wote natakiwa mkasimame hapo. Ndio katika hadithi ya Imamu Abu Daud, hadithi ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma wa ardha, Annahu samia nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul, haika yeye amemsikia mtume wa Allah akisema, idha tabayatum bil'ina wa akhadtum athnab al-bakar wa raditum bizar'i wa taraktum al-jihad fi sabilillah sallallahu alaykum dulla la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Ikiwa nyinyi mtakalia na biashara zenu mkarizika na ufugaji wenu na ukulima wenu. Zimetamkwa sekta tatu muhimu ambao ndo zinazunguka katika maisha ya viumbe wa wanadamu: biashara, kilimo, ufugaji.
Jamii, kilimo, ufugaji.
Ya nne nini? Ya nne lipi?
Hamna tena.
Hamna. Kwa hiyo kama mtarizika na hiyo, maana yake nyinyi mnapenda dunia. Maana yake haya mambo ndio yaliyoshikiliwa na mfumo wa nini? Wa dunia. Kwa hiyo kama mtarizika na dunia, tafsiri ilikuwa fupi ya umuhimu kuwa mtarizika na dunia. Ukisikia kitu chakula, kuna ugali, kuna mboga, kuna mayai, kuna pilipili, vyote vinaitwa nini?
Ni chakula tu.
Kwa hiyo biashara, ufugaji, ni yote ni dunia. Kwa hiyo kama mtarizika na dunia mkaiacha juhudi ya dini, Allah atakushushieni udhalili, hautokuondokeni udhalili hiyo mpaka mrudi kwenye dini yenu. Hasa mnaambiwa hapa, mkiacha nini shehe? Kama mtarizika na dunia mkaacha nini?
Dini,
Mkaacha nini?
kazi, juhudi.
Mkaacha juhudi ya dini, si ndivyo? Si mnaona? Kuweni makini. Kama mtarizika na dunia mkaacha nini?
Juhudi
Allah atakushushieni udhalili, hautokuondokeni udhalili huo mpaka mrudi kwenye nini?
kwenye dini yenu,
Angalia huku mrudi kwenye dini, alafu huku mmeacha juhudi. Dini ni nini na juhudi ni nini? Marejeo mnaambiwa mtaendelea kukong'onteka hivyo hivyo, mtaendelea kusurubika hivyo hivyo. Sulba na mkongonto na dhilla haitaondoka kwenye maisha yenu. Mtaomba dua, sitokubali dua zenu, hata tarju ila dinikum, mpaka mrudi kwenye dini yenu. Dini kweni mliacha dini? Dini iliyokusudiwa ni ile mlioiacha. Mmeacha nini?
Juhudi.
juhudi ya dini ndio dini hiyo,
Kwa hiyo juhudi hiyo ndio nini? Kwa hiyo bila dini, bila juhudi hakuna dini.
hamna dini.
Ndio maana hiyo juhudi imefungamanishwa na Suratul Fatiha na swala. Kwa hiyo kama hii sura, lengo la Suratul Fatiha, lengo la swala kukufikisheni katika njia, katika juhudi ya mitume. Kama mtu simama nyote kwa pamoja katika juhudi ya anbiya, basi haitotengenezeka dini kwenye maisha yenu, hakuna dini. Kwa hiyo mtaendelea kudhalilika na kupigika mpaka mrudi kwenye dini. Kwenye dini ipi? Suratul Fatiha inakutakeni nini? Wote rudini kwenye hiyo njia ya mitume. Nimeeleweka ya Sheikh Thabit?
Umeeleweka mimi sasa hivi wakati
Hiyo ni theory, mpaka tuingie kwenye practical ndo utaelewa.
Mzee wangu kule imefahamika eh? Kwa hiyo dini kwa ujumla imebebwa na swala, na swala imebebwa na Suratul Fatiha. Na malengo ya Suratul Fatiha si kufikia kwenye njia. Wote tufike katika njia, na njia hiyo ni njia ya mitume. Kwa hiyo sote kwa pamoja, au hapa tulikuwa tunaomba kwa moja moja hii sura, si kila mmoja kasoma.
Sote.
Kwa hiyo sote tuliosoma sura hii tumeomba sote tukasimame kwenye njia ya mitume. Tusiposimama hapo, Allah anasema kinachofuata ni nyinyi kutokuelewana, nyoyo zenu zitafarikiana. Hamto, maana faraka ya hapa itaanza kwenye mapenzi, hubba, mapenzi hayatakuwepo, nyinyi wenyewe hamtaelewana. Kinachofuata ataanza makundi tu. Baada ya kutambulika hiyo njia, ndio Allah anashusha sasa, anashusha targhib. Anashusha nini? Anakuja kusema waltakun minkum umma, waltakun minkum umma. Tumezoea tafsiri ya kusema waltakun minkum umma, anasema lipatikane miongoni mwenu kundi. Hii sio tafsiri sahihi. Waltakun minkum umma, wal, hii lamu iliyowekwa hapa ni lamu al-amr. Kwanza ifahamike kuwa hii ni amri kutoka kwa Allah, amri. Wal takun, takun hii hapa sio iwe, Kwa sababu haiwezi kuwa iwe, kwa sababu mbele kuna umma. Umma ni mtu mmoja. Kwa hiyo tafsiri ya hapa itakuwa waltakun, maana yake kunu umma, kama kana al-Imam al-Baghawi. Hivi ndio alivyotafsiri al-Imam al-Baghawi. Waltakum minkum umma, akasema kuweni umma, hiya aljamaa, muwe kitu kimoja, mshikamane pamoja katika nini? Yad'una ila alkhair, katika kazi ya kuwaita watu katika dini ya Allah. Alkhair, wanachuoni wanatafsiri Uislamu. Kwa hiyo kawaiteni watu katika amri na sheria za Uislamu, mkawaalike watu waje watekeleze awamiril Islam. Kawaiteni watu, muamrishe mema na muwakataze mabaya, na hilo kundi itakaokuwa limeshikamana pamoja kwenye kazi hiyo, wa ulaika hum, hilo kundi tokafaulu. Hii ndio firkatu najia. Firkatu maana yake nini? Kundi najia iliyofaulu.
Ndio.
Kwa hiyo kundi itakalofaulu ndio hili. Alafu chini yake Allah akasema wala takunu, wala sasa msiwe, wala takunu wala kalladhina tafarraku, kama waliofanyaje?
Wala msiwe walofarikiana.
Wala Allah anawakataza kina nani? Anawakataza kina nani?
Ummati Muhammad
Waislamu wote kwa pamoja anawaambia, wala ameanza juu anawaambia kuweni pamoja katika nini? Kazi ya dawa. Chini yake akakwambia na mkiwa pamoja mtafanyaje?
mtafanikiwa.
Mtafaulu. Chini yake akasema wala takunu, nyinyi wenyewe, wao ni wao atfu tafsiri, wala takunu kalladhina tafarraku, nyinyi umati Muhammadi msije mkawa kama wale waliofarikiana. Akaulizwa Mtume, waliofarikiana ni kina nani? Akasema Mayahudi na Manaswara.
Nasara
Waliofarikiana kina nani?
Wayahudi na Nasara.
Ndio wale ghairi almaghdubi alaihim, ndio inamalizikia huko aya, inakuja kutafsiriwa huku katika surati Al-Imran tena.
wala dhalin.
Wala msiwe kama Mayahudi na Manaswara. Hawa walivyofarikiana Allah akawalani. Kwa sababu gani? Lu'ina alladhina kafaru min bani Israili ala lisani Daud.
Wa Isa bin Maryam.
Daudi ndio aliyekuwa anaongoza Mayahudi, na Isa bin Maryam ni hao wanajinasibisha wao ni Manaswara.
Nasara.
Sasa wote wamelaaniwa kwa ndimi za Daudi na ndio Mayahudi na Manaswara wale. Kosa lao kubwa ni nini? Kanu la yatanahawna an munkar, walikuwa hawafanyi kazi hiyo ya kuamrishana mema wala kukatazana.
La yatanahu. Walikuwa kwenye dawa
Kwa ufupi walikuwa hawafanyi dawa Mayahudi na Manaswara. Kwa hiyo Allah akasema wala takunu kalladhina tafarraqu, msio kama hao. Wamefanyaje? Wamefarikiana. Ndio Mtume akasema hivi katika hadithi ndani Imam Abdullah bin Umar, akasema Mtume, inna ahla alkatabaini, hakika hawa watu wa kitabu Mayahudi na Manaswara, tafarrakat, wamefarikiana, ala thnataini, juu ya makundi mangapi? 70 ngapi?
72,
Wataftariqu hadhihi al-umma, na utafarikiana huu umma wangu, ala 73 firqa, juu ya makundi mangapi?
73.
Akasema kulluhum fi nnari, makundi yote motoni, ila kundi moja tu. Kundi gani? Akasema ana alaihi wa ashabi, lile kundi ambao litakalosimama pale niliposimama mimi, kwenye ile njia ambayo mimi nimesimama na maswahaba wangu pale waliposimama kwenye ile njia ambayo tulioambiwa kwa pamoja, waltakum minkum yad'una, hii ndio njia ya nani?
Umma
Ya Mtume. Basi wote shikamaneni na njia hiyo, wala takunu kalladhina tafarraku, hawa wali msio kama wale waliofarikiana. Kuna shekhe mmoja discount pale, kijana mmoja anaitwa Hamidu, sijui Hamidu. Nilikwenda pale wiki kama impita tu yeye.
Amin.
Nikafika pale akawa akiuliza maswali, ananiambia je, shehe, kama mimi sitokuwa pamoja na nyinyi, ile nikafanya dawa tu lakini sijiunge na nyinyi. Nikamwambia akasema sitoenda peponi. Nikamwambia kule kujitenga tayari umekhalifu amri ya nani?
Ya Allah.
Kwa sababu Allah anasema waltakum kunu aljamaa, kuweni pamoja, na amekataza kujitenga, akasema wala takunu, wala msiwe, maana yake msijitenge.
Amekataza kukataza? Hata kama amekataza, lakini mimi tu nikaa peke yangu. Sasa nikamwambia si amekataza?
Yaani unafanya jambo lilokatazwa.
Alafu hao waliokataza mwisho akasemaje? Msio kama hao. Kwa sababu gani? Wala kum adhabun, si ndio amemalizia hivyo?
Ndio.
Wana adhabu yenye kuumiza watu watakaojitenga na jamaa ya dawa. Ukisema mzee wangu mimi najitenga, mimi sio lazima niwe pamoja na nyinyi. Allah amesema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahum albayinat walakum adhabun adhim. Anasema msio kama wale waliojitenga, nyinyi amri yenu iko juu. Waltaku minkum kunu umma, kuweni pamoja.
Umma.
Na akasema minkum sio maana yake miongoni mwenu kama wanavyotafsiri kina Sheikh Mbembe. Minkum akasema ni Almamu Al-Baghawi akasema minkum hiya ni silatun, ni kiunganishi cha sentensi, laisat litab'idi, sio nini, sio herufi ya kutenganisha. Wala takunu kalladhina tafarraqu. Akasema al-Imam Ibn Kathiri yeye akatafsiri vipi? Akasema yanha Allahu subhanahu wa ta'ala an hadhihi al-umma, Allah ameukataza huu umma an yakuna kalumami almadhiya, uwe kama nyumati zilizopita, fi tafarruqihim, katika kutengana kwao, wa ikhtilafihim, na kutofautiana kwao, wa tarkihim bi amri almarufi wa nahyi anil munkari, na kuacha kwao kazi ya kuamrisha mema na kule kuacha kwao kazi ya dawa.
Dawa hiyo.
Msiwe kama hao. Ibn Kathir anatafsiri hiyo waltakum minkum.
Rahmatullah alayhi.
Kwa hiyo tumeambiwa tuwe nini?
Pamoja
Kwenye nini?
kwenye dawa
Kwa hiyo umoja wetu ufungamanishwe na nini?
na dawa.
Basi haya ndio makusudio ya swala ya ummati Muhammad.
Sallallahu.
Yaani swala yenu nyinyi mswali mfikie kwenye njia ya mitume, kwenye kazi ya mitume. Mkiwajibika kisawasawa kwenye kazi ya mitume ndio ubora wa swala yenu hiyo. Endapo hamkufika wote kwenye kazi, kwenye hiyo njia ya mitume, basi hakuna swala. Swala yenu haitaondosha maovu na machafu, ndio maana yake hiyo. Haitaondosha maovu na machafu. Lakini kama mtasimama kwenye amru bil maarufi wa nahy anil munkar katika njia ya mitume, mkafanya dawa kisawasawa, matunda yake ya swala ndio tanha anil fahshai wal munkar, mtaona maovu na machafu yanaondoka
Ya matunda sasa.
kama mtasimama kwenye njia. Haya ndio malengo ya swala ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanazungumza faradhi za swala, nguzo za swala, sharti za swala, sunna za swala, wajibati za swala, sifa za swala, ndio wamezama humo mashekhe mbalimbali.
Sallallahu
Lakini malengo, hii swala inatupeleka wapi? Inatutaka nini sisi umma huu? Swala inawatakeni wote kwa pamoja. Jambo la kwanza, mkasimame pale kwenye njia ya mitume na msitofautiane. Baada ya hapo muifate njia na mambo mengine ndio yatafuatia.
Nimesikia
Siku ya Kiyama watu watakuja kufufuliwa ndani ya umma huu mbele ya Mola Mlezi. Baada ya kufufuliwa, kinachofuata watajuta na kulia. Allah anasema yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku hiyo mtu aliyejidhulumu mwenyewe atang'ata mkono wake, atajing'ata kwa majuto makubwa, huku akilia na akisema ya laitani, ole wangu mimi, lam attakhidhu ma'a rasuli sabila, laiti ningekuwa pamoja na ile njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niliacha hiyo njia, leo analia, hajui yuko katika umma gani. Allah ameweka mbele pale, wa mimman khalaqna ummatun yahduna bilhaqqi wa hum yadilun.
Allah.
Aya yenu hii hapa, ummati Muhammad, nyinyi mmechaguliwa. Alivyoitafsiri Abdullah bin Abbas hii aya akasema kanat hadhil anbiya kanat hadhil umma an takuna anbiya wa hum la yashurun. Umma huu umepewa daraja kubwa, daraja ya mitume, lakini hata habari umma hauna. Watu waliojitenga pembeni wakaiacha hii kazi ya mitume watakuja kulia na kujiuliza, tupo katika umma gani? Tupo katika umma gani leo? Wanang'ata na kujuta, ya laitani lam attakhidhu ma'a rasuli
Sabila
laiti ningeishika na mimi ile njia ya nani shekhi?
ya mtume hiyo.
Njia hiyo ni ipi? Kul hadhihi sabili, sema uambie wafuasi wako wote njia yako ni ipi? Njia yangu ndio hii, ad'u ila Allah. Akasema Ibn Zaid, kul hadhihi sabili maana yake nini? Hadha amri wa sunnati wa manhaji, hii ndio kazi yangu na hii ndio sunna yangu na hii ndio manhaji yangu. Ad'u Allah, wafuasi wangu wote wasimame katika dawa pale niliposimama mimi. Ana, hii ni kazi yangu mimi. Hapo imekuja mbele ala basira eh? Kwa ujuzi eh? Kwa hiyo sharti la kwanza, hiyo njia inatakiwa ufanyaje?
Ujue kwanza.
Tuitambue. Alafu tufanyaje? Tuifuate. Wakuna nani wa kuifuata njia hiyo? Ni ya kwangu mimi, yani kazi hiyo ni yangu mimi, wama nitabani wafuasi wangu mimi. Basi ifuateni njia hii. Nakubaliana eh? Takuwa tayari kuifuata njia, ndio tunakuja kuiomba.
Inshallah.
Na ndio maana swala yetu ikafungamanishwa na nini? Na njia. Sawa wazee wangu? Na dawa. Swala yetu imefungamanishwa na nini?
Ni dawa.
Ndio maana kabla tujaswali, muadhini anataka afanyaje?
Ni dawa.
Aadhini. Kuadhini ni nini?
Dawa tama.
Dawa.
Kwa hiyo yani wito tu wa kuja kwenye swala, dawa unatangaziwa kabisa, huu umma ni umma wa dawa.
Dawa tam. Dawa tamma.
Haya, waliopita kabla yetu waliadhini?
Hapana.
Eti shehe waliadhini? Hata katika hadithi ya uongo ya Mzee Mayunga hakuna, huwezi kupata. Lakini umma huu ndio utaratibu wake. Lakini tunaadhini adhini tu, hatuelewi kwa nini tunaadhini. Tunaingia kwenye swala, kwa nini tunaswali kwa mfumo wa Suratul Fatiha? Si tuna kama tairi tu yanazunguka ya juu, yanaenda Mtwara, yanaenda Kimbiji, au sio? Gari ukiwasha hapa matairi yanafanyaje?
Nazunguka tu.
Yanajua yanakwenda, ila dereva. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni matairi.
Inna lillahi.
Tunatakiwa tujue, ndio ala basira. Wewe shekhe ujue, uitambue kwanza, wewe jitambue mwenyewe kwanza. Ndio maana katika sifa za dai, sifa ya pili, ya kwanza an yuqina billahi war rasuli wa dini alislam. Sifa ya pili ya dai ayuhibba Allah wa rasulahu akthar min kulli shay'in. Na sifa ya tatu ya dai an yakuna lahu alkhibratu alyaqini fima yadu ilayhi. Kwanza ujitambue dai, tambua unakuja kufanyaje huku msikitini. Sheikh Thabit, msikitini unakuja kufanyaje?
Kuomba.
Kuomba nini?
Sasa
Allah kufikishe kwenye nini?
njia iliyonyooka.
Kwa hiyo tuishachaguliwa siku nyingi kwenye hiyo njia, kilichobakia maana kusema ihdina sio Allah tuongoze. Sawa? Al-Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab na kadhalika Al-Imamu Swabun wanatafsiri wanasema maana ya kusema ihdina maana yake nini? Sheikh Thabiti, thabitina.
Allahu akbar.
Nenda katika tafsiri ya Imamu Ibn Abdul Wahhab. Ihdina sirata maana yake thabitina, tuthibitishe Allah. Ushatuchagua, ushatuongoza, tuthibitishe kwenye njia yako.
Chagua tayari.
Tukubali. Tafsiri nyingine,
Kubali.
tukubali. Sasa nani atakayekubaliwa kwenye hii njia? Kwenye hii kazi nani atakubaliwa? Nani ataongozwa kwenye njia? Kwa kumalizia, Allah subhanahu wa ta'ala akasema sharaa lakum minad-dini, sharaa lakum minad-dini, nimekupeni sheria nyinyi ummati Muhammad ya dini. Sharaa lakum minad-dini ma waswa bihi Nuha, ambao nimemuhusia nani?
Nuhu.
Mtume wa kwanza aliopewa kazi ya dawa ni nani?
Noa.
Kwa hiyo nimekupeni sheria ya Nuhu, alladhi auhaina ilaika, na sheria hiyo ndio nimekufunulia we Muhammad. Wama wasaina bihi Ibrahim, na sheria hiyo nimemuhusia Ibrahim wa Musa na Isa. Sheria hiyo ni ipi? An aqimu dina, kusimamisha dini. Dini isipatikane katika maisha ya watu, isimame. Unajua maana ya kusimamisha sheria? Sio kuswali, kusimamisha dini. Vipi dini itapatikana kwenye maisha ya ulimwengu mzima?
Vipi dini itasimama duniani?
Na akasema kabla ala almushrikina ma tad'uhum ilayhi. Jambo hili Sheikh wangu, Allah anakuambia ni gumu sana kwa watu wenye shirki. Jambo hili la dawa la kusimamisha nini?
Dini.
Kabla ala almushrikina ni zito kwa nani? Kwa hiyo wewe utapambana na washirikina katika kulifanya hii kazi, maana ni zito. Na hata Muislamu akiwa ndani ya moyo wake ana chembe chembe za shirki, Utamuona ni mzito kwenye hii kazi. Allah akamalizia kusema Allahu yashtabi ilaihi man yasha, Allah anamchagua kwenye hii kazi yule anayemtaka. Ameanza ishtaba, inakusudiwa hapo ni kazi ya dawa. Kisha akamaliza akasema wayahdi ilaihi mayunibe, na ninamuongoza. Ndio hapa tunaomba Allah tufanyaje?
Atukubali.
Tuongoze, na ninamuongoza kwenye hii kazi yule ambaye yuko tayari. Unaona Allah yumalizia hii kazi, Allah anamchagua mtakaye na anamuongoza yule ambaye yuko tayari.
Tayari.
Kwa keshi.
Oh.
Na ndio maana sisi kwenye kazi hii huwa tunauliza nani yuko tayari?
Allah.
Panafahamika uzuri?
Ndio.
Nani anasema yuko tayari kuongozwa na Allah katika kazi hii?
Allah Akbar. Kesh, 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 kesh.
Keshi.
Allah tukubali sote.
Amen.
Nasalu Allah tabaraka wa taala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Subhanallah wa subhanaka allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Walikuwa tayari.